Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Man of God Prophet Sanga gave a prophetic word concerning Kenya on 1st of January 2022 during New Year's Eve service. And these were his words.
I saw the politician confusion in the different nation, including our nation, Tanzania.
Niliona machafuko ya kisiasa kwa baadhi ya mataifa ikiwemo na taifa la Tanzania.
Tanzania, my nation. Another nation.
Taifa lingine,
This nation, we must pray.
taifa hili lazima tuombe.
Kenya.
Taifa la Kenya.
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 I saw people crying
Niliona watu wakilia
and calling the name of the Lord.
na wakiliita jina la Bwana.
Calling the name of the Lord.
Wakiliita jina la Bwana.
Calling the name of the Lord.
Wakiliita jina la Bwana.
Kenya.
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 If you have a chance, whether you are home or where,
Kama una nafasi, uwe nyumbani au mahali gani,
we must pray for Kenya.
Lazima tuliombee taifa la Kenya.
Because now,
Kwa sababu sasa
what is going to happen, it is not God's plan.
kinachoenda kutokea, Sio mpango wa Mungu.
It's devil plan.
Ni mipango ya shetani.
Because devil he want to take the blood from the children of Kenya.
Kwa sababu shetani anataka kwenda kuchukua damu kwa watoto wa Kenya.
He want to take the blood from the people of Kenya.
Anataka achukue damu kutoka kwa watu wa Kenya.
Let us pray for Kenya.
Acha tuiombee Kenya.
Remember, this is the second message.
Kumbuka, Huu ni ujumbe wa pili.
First message,
Ujumbe wa kwanza,
it was warning Ruto.
Ilikuwa ni onyo kuhusu Ruto.
I think you remember.
Nafikiri unakumbuka.
God, he warned this person.
Mungu alimuonya huyu mtu.
He said, don't use money.
Akasema usitumie fedha.
Let Kenya choose a president.
Acha Kenya ichague rais.
The president that they want.
Rais wanayemtaka.
I think some of you, you remember.
Nafikiri baadhi yenu mnakumbuka.
I said, don't use money.
Nasema usitumie fedha.
It was a warning to Ruto.
Ilikuwa ni onyo kwa Ruto.
Man of God Prophet Sanga said it's a reminder as he already gave the same prophecy on 27th of December 2020. And this is what he said.
The people of Kenya,
Watu wa Kenya,
they must allow God.
Lazima wamruhusu Mungu.
They should not use their own ability.
Wasitumie uwezo wao wenyewe.
They must be more in prayer.
Lazima wawe zaidi katika maombi.
Otherwise, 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 Kenya cannot be the best Kenya.
La sivyo, la sivyo, la sivyo, Kenya haiwezi kuwa Kenya iliyo bora.
He said,
Akasema,
tell my people Kenya,
waambie watu wangu Kenya,
they must allow me
lazima waniruhusu mimi
to choose a president for them.
Kuchagua rais kwa ajili yao.
For them.
Kwa ajili yao.
For them.
Kwa ajili yao.
For them.
Kwa ajili yao.
I had the message from the Lord.
Nikasikia ujumbe kutoka kwa Bwana.
He said, Ruto, don't use your own energy.
Akasema, Ruto, usitumie nguvu yako mwenyewe.
Allow me to take control.
Niruhusu niweze kutawala.
God is said, Kenya will be a best Kenya.
Mungu akasema, Kenya litakuwa taifa bora la Kenya.
I mean the next best Kenya.
Namaanisha Kenya iliyo bora inayokuja.
If they allow God to take control.
Kama watamruhusu Mungu kuchukua nafasi.
This is a message that God gives me.
Huu ndio ujumbe ambao Mungu amenipa.
And I believe God to deliver this message.
Na naamini Mungu kuachilia ujumbe.
He loved the nation Kenya.
Analipenda taifa la Kenya.
He loved the leader of Kenya.
Anawapenda viongozi wa Kenya.
And he loved the people of Kenya.
Na anawapenda watu wa Kenya.
This is the word
Hili ndio neno
from the mouth of God.
kutoka kwenye kinywa cha Mungu.
Praise God. I'm not leaving Kenya there.
Mimi siishi huko Kenya.
But now,
lakini sasa
we need to pray
tunahitaji kuomba
about Kenyan nation.
Kwa habari ya taifa la Kenya.
What is going to happen?
Kinachoenda kutokea,
The world, they will speak, they will be busy about Kenya.
ulimwengu, Utaongea, utashughulika sana kwa habari ya Kenya.
Our prayer, our prayer, Prayer for the nation Kenya is very important.
Maombi yetu, maombi yetu, Maombi yetu kwa ajili ya taifa la Kenya ni ya muhimu sana.
I repeat again.
Narudia tena.
Our prayer,
Maombi yetu,
our prayer for the nation Kenya
maombi yetu kwa habari ya taifa la Kenya
is very important.
ni ya muhimu sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.